Shalom shalom, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Kipindi ambacho kinakufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo, kama ambavyo ilinenwa na manabii waliotangulia kuwa katika majira na nyakati kama hizi wana na urithi wa Mungu Baba wanatembea katika karama za Roho Mtakatifu. Karibu tuendelee kujifunza, kujengwa na kuimarishwa kupitia kutazama kipindi hiki kama ambavyo kinakujia kila siku ya Ijumaa katika madhabahu hii. Siku ya leo ningependa tuendelee na ile darasa letu la kuomba katika Roho pamoja na kuimba katika Roho, ambapo tunajua kwamba kuomba katika Roho au kuimba katika Roho, tunaomba na tunaimba kutokea kwenye ufahamu sahihi wa kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo na ufahamu sahihi wa neno la Mungu Baba ambalo limetufunulia kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. Tunajua kwamba kuomba katika Roho inatufunulia asili tulionayo katika ufalme wa Mungu. Tunaomba kutokea kwenye ufahamu, kutokea kwenye asili tulionayo katika Kristo Yesu. Mfano neno kutoka Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23 ambayo inasema kwamba lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tukiangalia kwenye hii Yohana, Yesu Kristo alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria ambaye yeye hakuwa na ufahamu sahihi wa kile anachokiabudu, kwa sababu tukitokea kwenye mstari wa 20 anasema kwamba, tukianzia mstari wa 19, neno la Bwana inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kuwa huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Unaona, Yesu Kristo alikuwa anamwambia yule mwanamke kwamba yeye walikuwa wanaabudu wasichokijua, na kweli walikuwa wanaabudu wasichokijua, mpaka walikuwa wanajua kwamba lazima uende Yerusalemu kuabudu au uabudu katika mlima huu. Lakini Yesu Kristo akawa anamwambia kwamba saa inakuja nayo sasa ipo, ambapo waabudu halisi hatuna haja ya kwenda Yerusalemu kumwabudu Bwana. Wewe mwana wa Mungu ambaye unanitazama, hauna haja ya kwenda Yerusalemu au hauna haja ya kwenda Israeli ili ukamwabudu Bwana. Kwa nini? Ndio maana sasa katika majira na nyakati hizi Bwana amemimina Roho wake ndani yako ili uweze kumwabudu Baba mahali popote ambapo ulipo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayetufunulia namna ya kuweza kumwabudu Baba katika Roho. Roho, yani sehemu ya kwanza au niseme msingi wa wewe kuweza kuomba katika Roho au kuimba katika Roho ni wewe kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Ni wewe kuzaliwa katika Roho, ni wewe kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio the first step ya mwana wa Mungu kuweza kuomba katika Roho au kuweza kuimba katika Roho. Ndio maana kama umezaliwa kwa Roho, mfano tukiangalia Yohana hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 6 inasema kwamba Yesu Kristo alikuwa anaongea na Nicodemus, akawa anamwambia kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ambao umezaliwa katika Roho, wewe ndio una uwezo wa kuweza kuomba katika Roho. Wewe ndio una uwezo wa kuweza kuimba katika Roho. Kwa nini? We sing in the Spirit au tunaomba katika Roho kwa sababu kuomba katika Roho, kuimba katika Roho inatufunulia asili tulionayo ndani ya ufalme wa Mungu. Tukiangalia Zaburi ya 115 mstari wa 8, tukisoma kwenye tafsiri ya TPT inasema kwamba they idolize what they own and what they make with their hands. Kwa hapa alikuwa anaelezea wale watu ambao wana worship kitu wasichokijua au wana worship idols, sanamu, kwamba they idolize what they own and what they make with their hands, kwamba wale watu ambao wanatengeneza vitu they worship those things, but their things can't talk to them or answer their prayers. Hivyo vitu ambavyo wanaviworship they cannot talk to them, haviwezi kuongea na wao wala haviwezi kujibu maombi yao. Lakini wewe mwana wa Mungu ambao umezaliwa katika Kristo Yesu, ambao unamwabudu Baba katika roho na kweli, wewe Mungu wako anakujibu, Mungu anajibu. Unaona kwamba once you go to worship you go with, ndio maana tunasema kwamba kuomba katika roho au kuabudu katika, kuimba katika roho, you sing from the right understanding of your nature in Christ Jesus.
Kutokea kwenye asili yako katika Kristo Yesu. Hiyo ndo ambayo inaweza kufunulia wewe hata ukiingia kwenye maombi, hata unapokuwa kwenye maombi, kwamba kwa sababu maombi ni au worship, sisi kuabudu ni asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu, ni maisha yetu ya kila siku ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa as you worship, because you know who you worship, you worship from your nature. Hiyo inakufanya uende na assurance kwamba Mungu anakusikia na Mungu anakujibu. Who gives you that assurance is the person of the Holy Spirit in you. Ndiye ambaye anakupatia assurance kwamba mahali ulipo Mungu anakusikia, yuko pamoja na wewe. So once you go to worship, you worship from your nature. You worship the God you know. Alafu tukiangalia hapa tena inaendelea kwamba their possessions will never satisfy, kwamba those people who make idols, wale ambao wana worship sanamu, yani those things cannot satisfy them. But I tell you, son of God, ambao unanitazama, kwamba sisi ambao tunamwabudu Mungu katika roho, Holy Spirit is our satisfaction. Roho Mtakatifu ndiye ambaye ana satisfy ndani yetu. But those who worship idols, they don't receive satisfaction because they worship idols. But for us, we worship God whom we know from the right understanding of the message of God, from the right understanding of the finished work of the cross, with the help of the Holy Spirit in us, we worship the God we know, and the Holy Spirit is our satisfaction. Na anasema kwamba their fertile faith is dead idols and dead works can never bring life or meaning to their soul. Kwamba unaona kwamba kile kitu ambacho wanakiabudu hakiwezi kuleta maisha au hakiwezi kuleta maana katika nafsi zao. Holy Spirit is the life of God in us. Kwa hiyo Holy Spirit ndani yetu, Roho Mtakatifu ni uzima wa Mungu ndani yetu, na kwa sababu Holy Spirit ni uzima wa Mungu ndani yetu, the more you worship God, the more you become alive. Because once yule mtu ambaye kama hauwezi ukamsikia Bwana, kama huwezi uka understand this thing the Holy Spirit has given you, you are also dead. But the one who gives us life is the Holy Spirit in us. Kwa you are alive as you can hear the voice of God, as you can listen to the Holy Spirit, as you can worship the true God. That's what makes you alive. Alafu hapa anaendelea kusema kwamba blind men can only create blind things because those people are blind. Yani kwamba mtu ambaye anaabudu sanamu, ambaye hajui Mungu anayemwabudu, that person is blind. Yani yeye ni kipofu, hajui anachokiabudu. Lakini sisi kwa nini tunaweza kujua kwamba Mungu anatusikia, tunamuona Mungu? Kwa sababu Holy Spirit ndiye ambaye anatufunulia macho ya rohoni, tunaweza kuona kwamba okay, we understand Mungu sisi tunamuona Mungu, sisi tunamsikia Mungu, sisi we can even touch him because the Holy Spirit is the person of Jesus Christ in us. Yani he is God, he is alive, he is God. Ndio maana hata tukiangalia kwenye kuomba au kunena kwa lugha tunasema kwamba ni lugha ya ushirika kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa nini Mungu Mwana? Kwa sababu wewe Mungu Mwana, Holy Spirit in you, yani you are God in flesh. Because you are God in flesh, you worship the God you know. That's what makes your relationship alive. Yani Holy Spirit ndiye ambaye anafanya maombi kuwa alive. Yaani sio kwamba maombi yanachosha yanafanyaje. Holy Spirit makes the prayer alive. Ndio maana sisi wana wa Mungu tunafurahia maombi kwa sababu kwanza we understand, we have the right understanding of whom we worship, and then Holy Spirit makes the prayer alive. Maombi yale yanakuwa hai kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Alafu anasema kwamba those deaf to God can only make deaf image, kwamba wale ambao ni viziwi kwa Mungu, they make deaf images because they can't see au they can't hear what God is talking. Dead men can only create dead idols, kwamba those people who do not know whom they worship, they can only create idols, yani wenyewe wanaabudu sanamu. Ndio maana tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kimekuja kutufunulia maarifa sahihi juu ya kuomba katika roho na kuabudu katika roho, kwa sababu yani katika kipindi hiki we really need to worship God in truth. We really need to worship God kwa sababu as we worship God, yani it's life in us. Kuabudu ni uhai, ni maisha yetu ya kila siku ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa once you get to know whom you worship na nini unachokiabudu, hiyo inakufanya wewe unafurahia maombi, hiyo inakufanya wewe unafurahia kuimba katika roho. Kwa nini? Kwa sababu you know you have the right understanding and you know that God is listening to you. Anasema kwamba and everyone who trusts in these powerless dead things will be just like what they worship, powerless and dead. So if you don't know what you worship, if you just enter in the prayer, you don't know what you worship, your prayer even just becomes powerless. Those people ambao Yesu Kristo alikuwa anamzungumzia hapa mwanamke Msamaria kwamba hawajui wanachokiabudu.
Yeye yule mwanamke na maana alikuwa anaabudu those idols which only could make that woman au those people who worship ni idols powerless. Lakini sisi ambao tunaabudu katika roho na kweli, ambao tunamwabudu Mungu, tunapokuwa katika maombi ni sehemu yetu ya starehe, ni sehemu ambapo tunapokea nguvu, tunawezeshwa upya, tunafanywa wapya katika Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu anahuisha nafsi zetu. Roho Mtakatifu anatufanya wapya kila siku. Kwa kuomba katika Roho inatufunulia asili yetu katika Kristo Yesu, kwamba sisi ni wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Na step ya kwanza ya wewe kuomba katika Roho ni kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu kama mwana, na kwa sababu wewe ni mwana ndani ya ufalme wa Mungu, your prayer life becomes alive. Maisha yako ya maombi yanakuwa yana uhai, yana uhai. Yani hauendi kuomba maombi ambayo yatakufanya kuwa powerless. No, in the place where we receive power is the place where we are being revived even in our spirits, is the place where ambapo tunapokea nguvu, tunauishwa upya, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye chachu ya maombi haya, ndiye ambaye anafanya maombi kuwa na uhai, anafanya maombi kuwa na majibu. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi Bwana, tunajua kwamba Mungu anatusikia, Mungu anatuona, Mungu yuko hapa, kwa sababu mimi ni Mungu katika mwili, kwa sababu mimi ni mazungumzo kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa maombi yanakuwa ni sehemu ya starehe, maombi yanakuwa ni kao la raha, maombi yanakuwa hayana tena ile hali ya mzigo, kwa sababu Holy Spirit ndo ambaye anaomba kupitia sisi. Kwa hiyo kuomba katika Roho Bwana ni raha sana, kwa sababu naomba katika nini? Ufahamu sahihi wa kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo. You pray in rest, you pray in peace, you pray in joy, because prayer is our life. Maisha ya maombi, maisha ya kuimba katika Roho, kumwabudu Bwana is our life in the kingdom of God. Kwa hiyo kuabudu ni maisha yetu ya kila siku ndani ya ufalme wa Mungu. So we worship from what we know. Kuomba katika Roho, we worship from who we are, from who we are. Tunaomba katika ufahamu sahihi wa Mungu Baba ambaye ametuumba. Tunaomba katika ufahamu sahihi wa sisi ni kina nani katika Kristo Yesu. Tunaitambua nafasi yetu katika Kristo Yesu, lakini tunaomba katika amani na katika starehe, tukijua Mungu anatuona, Mungu anatusikia, Mungu anajibu, na sisi tunamuona, na sisi tunamfurahia, tunafurahiana. Nipende kupongeza sana wewe mwana wa Mungu ambaye umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana tena siku nyingine, katika siku ya nyingine, wiki inayokuja, siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV, uweze kutazama na kufuatilia kipindi hiki, uzidi kukua, kujengwa na kuimarishwa katika Kristo Yesu. Mkaribishe sana na mwana wa Mungu mwingine ambaye haya maarifa atazidi kumfaidisha na atazidi kumfanya azidi kufurahia maisha ya maombi ndani ya ufalme wa Mungu, atazidi kumfurahia Bwana na atazidi kufurahia maisha ya kutembea katika uhusiano na Baba. Lakini pia nipende kuambia kwamba unaweza ukaendelea kutufuatilia sisi kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, na kwa WhatsApp, kwa njia ya WhatsApp tufuatilie kwa namba hizo, lakini kwa Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunakwenda kwa jina la Singing the Spirit 24. Lakini pia kwa upande wa ushuhuda au kitu ambacho ungetamani kujua zaidi kuhusiana na kuomba katika Roho, kuimba katika Roho, kunena kwa lugha, kuimba na kwa namna ambavyo natamani kuzidi kumfahamu Roho Mtakatifu, naomba utuandikie ujumbe kupitia barua pepe ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Karibu sana mwana wa Mungu, na kutakia siku njema. Shalom, shalom.